Licha ya Simba kufanya mabadiliko ndani ya kikosi msimu huu, lakini kuna baadhi ya maeneo ni kama hivi hawapo kwenye ubora kama ambao walikuwa nao kwa miaka ya hivi karibuni. Kama ambavyo tunafahamu, Simba wanataka kuitengeneza iwe yenye ubora wa hali ya juu kwenye kila maeneo, ya maana kwamba mchezaji fulani akitoka, basi mchezaji mwingine atakayeingia ataweza kuonyesha ubora ule ule, na hicho ndicho kitu ambacho wanakitafuta Simba, au Simba wanataka kuitengeneza timu ya namna hiyo. Licha ya msimu huu kuweza kuitengeneza vizuri, lakini bado kuna maeneo ambayo wanaamini kabisa kwamba kuna mchezaji ambaye anahitajika wa kalba ya Clatous Chota Chama. Na kama ambavyo tunafahamu, kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na taarifa kuhusiana na mchezaji huyo kwamba huenda akarejea ndani ya klabu hiyo. Hii yote ni kutokana na kutofurahishwa na maisha ambayo anaishi ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia taarifa hii iko vipi, tutakwenda kuangazia hapa. Kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa mambo namna ambavyo yalivyo. Kwa upande wa klabu ya Simba, ukienda kutazama mpaka sasa hivi wana namba 10 mmoja tu ambaye ni Jean Charles Ahoua, mmoja mchezaji ambaye ameingia kwenye timu na ameonyesha ubora wake wa hali ya juu kwenye upigaji wa penalty, lakini pia hata kwenye eneo la kufunga lakini pia na kutengeneza pasi za mabao ambazo zipo kwenye ubora wa hali ya juu. Charles Ahoua amekuwa akifanya hivyo. Lakini licha ya kuonyesha ubora huo, bado Clatous Chota Chama, mmoja mchezaji ambaye alikuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho kwenye eneo la nambari 10, inaonyesha kwamba yeye ndiye aliyecheza kwa ubora wa hali ya juu. Licha ya kipindi kifupi au wa kuonyesha ubora, lakini bado hajafikia ule ubora ambao alikuwa nao Clatous Chota Chama. Sasa siku za hivi karibuni kulikuwa na taarifa kwamba Clatous Chota Chama huenda akarejea ndani ya klabu ya Simba kuelekea msimu ujao, kwa sababu imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya wachezaji ndani ya Tanzania kuondoka ndani ya vilabu hivi na baadaye kurejea tena kwa wakati mwingine. Tuliweza kuona kwa upande wa Bernard Morrison ilitokea hivyo, ambapo alitoka Yanga akaenda Simba, baadaye akarejea Yanga. Tuliona pia hata kwa upande wa Ibrahim Ajibu ambaye ni mmoja ya mchezaji alitoka Simba akaenda Yanga, baadaye akarejea Simba. Lakini pia tuliweza kuona kwa Haruna Niyonzima, ni mmoja ya mchezaji ambaye alikuwa hatari ndani ya kikosi cha Yanga, baadaye akaenda Simba, lakini akarejea tena ndani ya klabu ya Yanga. Kulingana na taarifa namna ambavyo ilivyo ni kwamba Clatous Chota Chama ameweza kukutana pia na Ahmed Ally. Inaelezwa kwamba Clatous Chota Chama aliweza pia kukutana na Ahmed Ally na walikuwa wanazungumza mambo mengi, lakini licha ya kuzungumza mambo mengi, inaelezwa kwamba Clatous Chota Chama amemueleza afisa habari huyo Ahmed Ally kwamba muda wowote huenda akasaini kandarasi ndani ya klabu ya Simba kurejea kuelekea msimu ujao, kwa sababu mkataba ndani ya klabu ya Yanga unamalizika msimu huu. Lakini pia yeye kitu ambacho hafurahishwi nacho ndani ya Yanga ni kukaa benchi mara kwa mara na kutopata nafasi ya kuweza kuanza, na yeye kwa upande wake anaamini kwamba ni mchezaji ambaye anastahili kuweza kuanza na kuweza kufanya vitu vingi zaidi, lakini kukaa bench kunamtolea ule ufalme ambao alikuwa nao. Kwa hiyo yeye kwa upande wake ameeleza kabisa kwamba anatamani zaidi kuweza kurejea ndani ya klabu yake ya Simba kama ataweza pia kupokelewa vizuri na kama atahitajika kwa wakati kwa kuelekea msimu ujao, jambo ambalo kwa baadhi ya mashabiki wa Simba kuna baadhi yao wamejenga chuki kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anaheshimiwa, lakini kwenda Yanga ni kama hivi. Yeye kwa upande wao wanaamini kwamba hastahili tena kurejea ndani ya klabu ya Simba, lakini kwa upande wake yeye anaamini kwamba anaweza karejea ndani ya klabu hiyo na akaweza kucheza kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinatazamwa zaidi ni Clatous Chota Chama kama anaweza karejea ndani ya klabu ya Simba msimu ujao. Je, kuna kitu haswa ambacho anaweza akakiongeza ndani ya klabu hiyo kwa upande wake, kwa vile ambavyo unatazama Clatous Chota Chama kama akirejea ndani ya klabu ya Simba msimu ujao atakuwa na msaada? Maana kwenye upande wa klabu ya Yanga ni kama hivi tu anakaa bench, lakini pale anapopata nafasi kuna kitu ambacho anakionyesha kwa upande wake kwamba ni mchezaji ambaye anastahili kuweza kuanza mara nyingine. Kwa upande wake kitu hicho yeye hakifurahii na anahitaji kwamba aweze kurejea tena ndani ya klabu yake ya zamani ya Simba. Je, wana Simba mpo tayari kumpokea Clatous Chota Chama?